Kwa nini watu wa kimya ni hatari? Kwanza kabisa, watu wa kimya ni watu wapole sana, wastaarabu na wenye huruma katika jamii. Sasa tuangalie kwa nini hawa watu ni hatari sana kuliko aina nyingine ya watu. Watu wa kimya ni wepesi sana kuelewa mambo na wana akili ya kung'amua mambo kwa wepesi. Mtu mkimya ana uwezo wa kumtazama mtu na akagundua au kubashiri kile mtu anakiwaza ama yupo katika hisia gani. Hii huwasaidia kugundua mambo mengi kama uongo, usaliti na mambo mengine mengi. Ni ngumu sana kumdanganya mtu mkimya, ni kama ana uwezo wa kusoma akili ya mtu. Pia watu wa kimya hawasahau mambo. Anaweza hata kusahau jina lako, lakini asisahau sura yako na kile ulichomtendea kiwe kibaya au kizuri. Hawaonekani kuwa ni hatari sababu ya ukimya wao, lakini vichwani mwao huwa kunaendelea mambo mengi sana. Na hii hufanya kuwa ngumu kujua ni nini watu hawa wanafikiria. Sababu mara nyingi nyuso zao huonekana zenye nuru muda wote, ila ndani ya vichwa vyao huendelea mambo mengi sana. Watu hawa sio wazuri sana katika kuongea na wala hawapendi sana kuwa na marafiki wengi, ila wakipataga rafiki wanayemwamini huwa waongeaji sana. Wengi hupendelea kukaa wakiwa peke yao kwa muda mwingi na hufurahia kutumia muda wao wakiwa wenyewe peke yao. Hii huwafanya kuwa na muda mzuri wa kupangilia mambo yao kwa kina na kwa mipangilio mizuri. Watu wa kimya ni watu wenye hali ya kunyumbulika, inategemeana na hali kwa wakati huo. Anaweza kuwa mwenye huruma sana, pia anaweza kuwa mwenye roho ngumu sana na sio waoga kabisa, ila ni wanyenyekevu kupita kiasi, ila hakikisha huwachokozi. Watu wa kimya ni wapenda haki. Hawapendi kuonewa. Mara nyingi wanapoamua kuchukua hatua hufanya kwa vitendo na sio kwa maneno. Wanafuata sana kanuni na taratibu zilizowekwa. Pia ni viongozi wazuri sana japo hawapendi kufanya hivyo. Wao katika gurupu lolote hupendelea kukaa nyuma na kisikiliza. Wako vizuri kwenye kubashiri jambo kulingana na wanavyoona vile mambo yanaendelea. Kuwa makini na watu wa kimya, usiwadharau kabisa. Wakikuamria huwa wanakuwa viumbe hatari sana. Na ikitokea hivyo basi ujue umemchokoza kweli kweli, kwa sababu watu hawa hawanaga muda na mtu.